Moja ya gumzo ambalo limezua utata sana mitandaoni ni kuhusiana na swala zima la interview ambayo ilifanywa na Alex Mwakideu pamoja na dada yake Rozina Mwakideu, ambapo Rozina Mwakideu ameweza kufunguka kuhusu ndoa yake na Burale. Na wakati mwingine mapenzi yanakuwa ni kama upepo wa baridi, unapooza moyo kabisa, unasikia raha, una feel fresh, lakini ndani yake kunafichika dhoruba ambayo huwezi kuitarajia. Hivyo ndivyo simulizi ya Rozina Mwakideu, dada yake mtangazaji maarufu Alex Mwakideu, limewagusa wengi mtandaoni. Katika mahojiano yake na kaka yake, Rozina ameamua kufunguka ukurasa ambao kwa miaka mingi sana ameuandika kimya kimya, na ukurasa wa ndoa ambayo alikuwa amefunga pamoja na Robert Burale. Kwa sauti ya utulivu lakini yenye huzuni ya ndani, Rozina alisema kwamba,
My biggest mistake in life is marrying Robert Burale.
Really?
Na siko ubaya. And the darkest period in my life was when I was with Robert Burale.
na limezua mjadala kubwa sana mtandaoni, watu wakitoa maoni tofauti tofauti, wengine wakisema Alex Mwakideu inaweza kuwa amemseti Robert Burale, kwa sababu kumbuka kwamba alifanya podcast mwanzo na Robert Burale, kisha akaja akafanya na dada yake Rozina Mwakideu. So kosa kubwa, Rozina anasema kosa kubwa maishani mwangu lilikuwa ni kumuoa Burale. Kauli hiyo imechochea mjadala mkubwa sana. Je, kulikuwa na mapenzi? Kulikuwa na mapenzi ya kweli au ilikuwa ni mtego wa hisia uliojaa taswira nzuri lakini ndani yake kulikuwa na kivuli cha maumivu? Rozina alisimulia jinsi walivyokutana, akisema Burale alikuwa mtu mwenye karisma sana. Yaani alikuwa mtu ambaye ukimuona huwezi mdhania kulingana na kile ambacho Rozina anakiongea hapa. So alikuwa ni mtu mwenye maneno ya kutia moyo. Haya ni maneno ambayo Rozina ameongea kwenye ile podcast kwamba Robert Burale alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa na karisma na alikuwa ni mtu ambaye ana maneno ya kutia moyo na alionekana kuwa mwanaume mwenye maono ya kiroho. Kumbuka kwamba Robert Burale ni pastor. So alijiona yuko salama, alijiona yuko sehemu sahihi, yuko kwa mtu anayemheshimu na mtu ambaye anamjua Mungu vizuri. Lakini kadri muda ulivyopita alihisi mambo yanabadilika. Wakati mwingine kulikuwa na ukimya wa ajabu, kutoelewana kwa mambo madogo madogo na alama ambazo anaziita red flags ama tunaziita red flags alizipuuzia. Na hizi red flags anasema yeye alizipuuzia, japokuwa alikuwa akiziona, lakini wakati akipuuzia alidhani kwamba ni changamoto za kawaida ambazo kila mahusiano lazima kunakuwa na changamoto. Ukizingatia ndoa ni taasisi ambayo iko na mambo mengi sana na changamoto ni lazima. So wakati hayo yakiendelea, Rozina anasema alianza kupokea ujumbe kutoka kwa watu wasiojulikana, wengine wakimuonya kabisa, wengine wakimwambia ajihadhari, lakini kwa moyo wa mapenzi, si unajua kupenda tena, aliamua kusamehe, kupuuzia na kuamini kuwa kila ndoa ina vita na wanaopiga vita basi huwa ni watu wa karibu. Hata hivyo, kadri miezi ilivyozidi kusonga, alijikuta akipoteza amani ya moyo, akianza kutilia mashaka na kuanza nao kusikiliza ama kupata zile taarifa ambazo alikuwa akipewa na kuanza kuzitilia maanani kujua ukweli. So hadi kufikia hatua ya kupoteza nguvu kabisa za kiroho na kihisia. Akiwa na machozi machoni, Rozina alikiri kwamba kuna wakati alihisi maisha hayana maana tena, lakini kwa neema ya Mungu alisimama tena. Alitafuta uponyaji, akasamehe na kuamua kutazama maisha kwa jicho jipya. Kwa sasa anasema hana chuki na Robert Burale, lakini amejifunza somo muhimu zaidi maishani. Si kila mtu anayejitokeza kwa maneno mazuri ni mtu wa kukaa naye milele. Kwa upande mwingine, mchungaji Robert Burale anasema kwa mahojiano ya awali alisema hakuwahi kumkosea Rozina na kwamba hawakutengana kwa ugomvi, bali walikuwa watu wawili wema waliokutana kwa wakati usio sahihi. Yaani watu ambao wote walikuwa wema lakini walikutana muda ambao si sahihi. So wengine wanasema ilikuwa ni uhusiano wa bahati mbaya, wengine wakiamini kulikuwa na mapungufu yaliyofichwa. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba wakati mwingine mapenzi si tatizo, bali wakati na ukweli wa ndani wa mtu ndio unaamua hatima ya mahusiano ama hatima ya uhusiano. So angalizo, mahusiano ya haraka yasipopimwa kwa ndani ama mahusiano ya haraka yasipopimwa kwa undani zaidi, mara nyingi huhusisha kuvunja moyo. Tunapokutana na mtu mpya ama unapokuwa kwenye penzi jipya, tunapaswa kusikiliza hisia za ndani. Hiki ni kitu ambacho watu wengi huwa tunakikosea ama tunakiignore, zile sauti ndogo ndogo ama zile sauti ndogo zinazotuonya kabla ya maumivu makubwa, ama ile sauti ambayo inakuja ndani yako kabla hujaamua kitu. Usikimbilie pete kabla hujajua roho ya mtu. Na kama mapenzi yanakuletea hofu badala ya amani, hiyo ni ishara ya kuondoka mapema kuliko kuchelewa. So baadhi ya public figures wamelizungumzia hili wakitoa maoni tofauti tofauti, kama Dr. King'ora akizungumzia kuhusu je, hii itakuwa ni mtego ambao Alex Mwakideu amemseti Robert Burale. So wengi wanasema huenda Rozina aliingia kwenye mtego wa taswira, akapenda wazo la ndoa kuliko mtu mwenyewe. Wengine wanasema huenda wote walikosa kuelewana mapema, kwa sababu kabla muamue kufunga ndoa basi kuna maswala mazito sana ambayo mnafaa kuelewana, mnafaa kuyaweka sawa kabla kuchukua hatua ya kuingia kwenye ndoa. Lakini jambo moja ni hakika kwamba maumivu ya mapenzi hayachagui mtu, hayachagui whether mlielewana ama vipi. Kuelewana ni moja ya kitu ambacho mnaweza mkaamua, je, mtaweza kuvumilia ama kila mtu ashike njia zake. Lakini hii haikupatia 100% kwamba hakutakuwa na changamoto. Kwa hiyo ukiamini kuwa kila simulizi ina somo, kuna kitu cha kujifunza, basi hii naamini utakuwa umejifunza. Upendo sio mbio, ni safari ya kuelewana, kuheshimiana na kukua pamoja. Endelea kufuatilia Yafrik Media, simulizi zaidi, uchambuzi wa kina na mafunzo ya maisha halisi. Subscribe, like na toa maoni yako. Je, ungevumilia kama ungekuwa kwenye nafasi ya Rozina au ungeondoka mapema?